Huu ni mwaka mwingine mpya wa 2026. Kama ulibeba mambo ya mwaka jana, hiyo yaachilie huko. Tukianza mwaka huu mpya, tuanze tukiwa na mambo mapya. Kwa hivyo kama kuna mambo mazito sana last year, hiyo tukusijalize, tuendelee mbele. Na pia tusomea Biblia kama vile Daktari Shosha ametuelezea, kwa sababu unaweza kusoma Biblia lakini vizuri uelewe zaidi. Na kuelewa zaidi ni kushikilia yale ya mambo ambayo wewe unasoma na kutafakari juu ya mambo yale wewe unasoma ndio uweze kuelewa zaidi. Mwaka huu wa 2026, hii ni Jumapili njema ambaye tuna akina mama wametoka from our parishes, ndio tusijue wako na ile nasema know your church. Know your church. Na hiyo ndio theme ambayo wako naye, na nawashukuru kwa sababu wanatutembelea kila wakati, kila mahali, na ni vizuri tupende kanisa letu la NICA. Niwaambie NICA iko sawa. Tulikuwa na bishops meeting pamoja na nimeanza kuona Mungu akifanya kazi. All our dioceses are peaceful. Hata ile changamoto tulikuwa nazo hapa na pale, they are no more there. Na sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa maombi. It is very important to be prayerful. Hata kama kuna mambo ambayo unaweza kuona ni magumu ama ni mazito, wewe tegemea Mungu na utaona vile Mungu anafanya. Ni vizuri pia niwajulishe, we have changes with our priest, na wataanza those changes on the 1st of February. Wengine nimewatoa mahali walikuwa wameenda kwa parish zingine. Kwa hivyo ukiwa na wakati huo ukifikia, usibabaike. That is the order of administration. Kwa hivyo wachungaji wengine wamekuwa retained mahali wako, na wengine pia wameweza kwenda katika parokia zingine. Those are the changes of this year. Ningetaka pia mjue tuko na kalenda ya mwaka huu ambayo inahusisha mambo ya synod. Hizo calendars nimeamuru kila parish iwe na calendars, na hiyo hii ya diocese tunatafakari kuna mambo tunataka kuwa inserted. Ndio sasa mnapoangalia hiyo kalenda mtajua wakati archbishop yuko, wakati yako nje, ni nini tunatakiwa tufanye lini. Mambo ya department ziko pale, mambo ya harambee ya diocese ziko pale, mambo ya DDC, mambo kama kuna safari iko nje ama iko within Nairobi, hiyo yote mtakuwa mnaelewa. So it is important that uwe unaangalia katika kalenda hiyo ndio ujue the programs we have. Alafu mwaka huu nitamletea mwalimu Profesa Mugo ambaye pia atamwelekeza kwa wale ambao watataka kuwa interested kusoma mambo ya theolojia, mambo ya counseling ama courses zingine. All those courses will be available. Na kwa hivyo ningeuliza, ukiwa una interest fulani, tunaweza kujadili na hiyo university iwe inawaletea kulingana na program zenu za Nairobi vile zilivyo, kwa sababu Nairobi tunajua mko busy na mambo mengi, wengine wako busy kwa mambo ya biashara. Kwa hivyo ni vizuri, if you are interested to do theology or any other course, jiandikishe na secretary. When I get those names, nitajua mtaanza lini na mtaelekea namna gani. Mwaka huu pia kuna mambo mnaona vile mlitangaziwa na secretary. We have the administration block pale na tuko na mausoleum. Tungetaka kuweka historia ya archbishops wetu na bishops wetu, na kila mtu aweze kuandika historia yake, Ndio hata wale wanafunzi wanatoka university ama colleges na wanataka kukuja hapa kwa church, sio lazima aulize archbishop ama aulize wachungaji maswali, watakuwa wanaingia tu hapo mausoleum. Kuna kitengo ambacho tumeweka cha the first archbishop of the church, ambaye mtu akitaka kuingia pale anaweza kuona mahali tulimlaza. Archbishop wa pili Emeritus Daktari Marete, mtakuwa na historia yake pia ya Muriuki vile vile, na tutaendelea hivyo hata bishops wengine wote mtakuwa mnaelewa walianza lini, wameelekea namna gani, na ni kazi gani wamefanya na wanaendelea namna gani. So that will be the purpose of the mausoleum na resource center. So hiyo nyumba mnaona inajengwa pale ni resource center, mahali ambapo unaweza kusoma, na pia Mungu atusaidie tuwe na mtu wa kumanage, maana tukiweka vitabu huko mtu asiingie pale achukue vitabu aende nazo. There will be somebody to manage that. Ndio sasa ukisoma unaacha kitabu pale, lakini una quote. Kama unafanya research una quote yale mambo ungetaka kujua. Ndio sasa tuwe na mwelekeo mzuri. Usianze kuulizana maswali, lakini kuna mengine unaweza kuulizana, that is face to face interview. Naweza kuuliza Daktari Shosh walianza lini, wanaelekea namna gani, ama wale wengine pia tumeongoza kanisa, utaweza kujua details, na hiyo itakusaidia kuandika research ama kuandika your thesis ama your paper ile ambayo utakuwa unafanya kama uko kwa college ama kama uko kwa university. Hiyo itatusaidia sana kuelekea na kuendelea vizuri. Pale chini tuko na administration block. Tutakuwa na ofisi ya director wa shule, tutakuwa na ofisi ya mwalimu mkuu, tutakuwa na premises cha choo, na kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na tukiwa pia na mikutano, kuna sehemu ambayo imetengwa ambaye pia tutakuwa tukitaka kukutana, there is a place where we can meet. Then we also have a project for men, this other side. Mungu atikujalia under the leadership of chairman wetu Alex, tutaanza pia hiyo mjengo, na Mungu atusaidie. Na kwa hivyo ningetaka kuambia, mtasikia mambo mengi sana. Ukitaka usiongewe mambo yako, be nothing and do nothing. Be nothing and nothing. Hiyo hakuna mtu atakuongelesha. Wakati hukuwa na chochote kwa mboma, watu walikuja na wanakuhurumia sana. We tunakuona wewe Muriuki, wewe tunakuhurumia, Mungu akusaidie. Wakati Muriuki atanunua ng'ombe, wataanza kusema ararutire mbeca ku cia kugura ndui ng'ombe. Kwa hivyo kama you do nothing, nobody will talk about you. When you become nothing, nobody will talk about you. But when you do something, people will talk about. Kwa hivyo isio isikujalishe. Na mimi hiyo hainistui. Wakati watu wanaongea ndio ninafurahia, kwa sababu this will make you continue and go on and go on. Na hiyo Mungu atusaidie mwaka huu, at least you do something. Ndio sasa kanisa, kuna wakati utaulizwa tukienda mbinguni, kama vile Daktari Joshua alikuwa anaongea, ulifanya nini katika kanisa la Mungu? What did you do to the Church of Jesus Christ? Usiwe unaangalia watu vile wanafanya, lakini what did you do to the Church of Jesus Christ? Ndio wengine watasema nilinunua kiti, nilinunua TV, nilinunua nini. Hayo yote Mungu atakujali. Lakini what did you do? Uliza aliyo karibu na wewe, wewe ulifanyia kanisa namna gani? Usiwe tu kuangalia vile wanafanya, lakini wewe ulifanya nini? Na upende kanisa lako. Na hiyo ndio sababu unaona kanisa la Kikatoliki wanashikamana vizuri sana. Ndio wanaongeana pia, ndio, lakini they are very keen. Na mtu akichelewa na kanisa anajua nimechelewa, na unaenda the right time. Unasikiliza the Father. Sisi wengine tunaongea tu wachungaji wetu, tunawararua, tunawamaliza. But why don't we respect our priest? Why don't we respect our bishops?
Sababu hao ni wateule wa Mungu. Tusije tuwe tunawaongea vibaya kila wakati. Hayo ni mafuta. Don't talk evil about somebody ambaye amemwagiliwa mafuta na Mungu. Mungu anawapigania wenyewe. Na hiyo ndio naona mambo mazingi mingi zinaharibika. Si kwa sababu ingine, because we don't respect the anointed ones of God. Na mambo ya maandiko imetuelezea mambo mengi. Kutakuwa na wakati ambapo nitawaelezea jinsi ya kutunza watumishi wa Mungu na kuwaheshimu. Sio wote wanafanya hivyo, lakini kuna wengine wanawararua tu ovyo ovyo. Unararua bishop wako unammaliza, unararua mchungaji wako unammaliza. Ukifikiri unafanya mzuri, lakini Mungu anawapigania. Mungu awabariki sana, muwe na mwaka mpya wenye baraka na tuweze kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Mbarikiweni sana.